Mdogo wangu akanipigia simu, anaitwa saa 3 kamili akanipigia akaniambia, dada, samahani, naomba ukaishi Marurani.
Jana kutoka hapa saa 3 kamili.
Nikamwambia ndugu yangu, hapa nilipo niko kazini, je, nafanyaje? Akaniambia mimi nimekupa eka 2, upo tayari kwenda kuishi? Nikamwambia sawa. Je, upo tayari kuachana na huyu mwanaume uko naye tukupe kiwanja? Nikamwambia kama utanipa sawa, nitaenda kuishi naye, mimi sitaweza kwenda kuishi huko mbali mwenyewe. Ndio.
Eka ngapi?
Eka 2.
Hiyo unajua ni wapi? Ni wapi?
Marurani.
Wewe ni Marurani hapo mbele ya Chekereni ni mjini. Unapita Marurani unaenda hapo wanaita nani? Wanaita kinaitwa nini ile? Kuna mji huko hapo ambao kuna mchungaji alikuja hapa juzi na ulionyeshwa na gari nyekundu anaenda kufa. Ndio
Akanyamaza, akanyamaza pia. Akatokea kijana mama mkubwa, nikamwambia hamna maji huko, akaniambia tutakuwekea bomba na tutakulimbia kisima kuliko uteseke kulipa kodi.
Mwanaume wako yuko wapi? Mume wako? Anacheza. Anakuchezea wewe wapi? Mtu amekuja kucheza kwenye mlango wako. Anachezaje? Amevaa tu kigeuzi live. Anakuchezea.
Ndio. Nikamwambia
Mbona hii kitu ime nani? Wewe unasikia anachosema? Dada, jana usiku saa 8, saa 8 usiku.
Ndio, ananiambia hapo, mama, kuna mtu anacheza hapo nje. Nikamwambia mwache acheze, hawezi kufanya lolote.
Rudisha kama ilivyokuwa.
Nikamwambia hawezi kufanya lolote.
Ngoja, ngoja.
Mwache acheze.
Ngoja kwanza.